E bwana, msanii kutokea Nigeria, huyu ni mkali wa pop. Msanii huyu amesaini kwenye moja kati ya lebo ambayo inapatikana pale Nigeria inaitwa PG Records Entertainment. Hapa namzungumzia mrembo ambaye anaitwa Guchi. Utakuwa unafahamu kwamba Guchi ni moja kati ya wasanii ambao walitamba na wimbo wake ambao unaitwa Jennifer au vipi? Sasa Guchi ameweka wazi bwana kuonesha hisia zake kutokana na kukerwa na kitendo cha lebo yake hiyo ambayo imekifanya. Nini ambacho lebo imekifanya ni kama wanachelewesha hivi kazi zake kutoka, na moja kati ya kazi ambayo Guchi anaielewa ama anaipenda sana, amekuwa akiwapigia kelele waitoe hii kazi, lakini lebo kama wanaona labda muda sio sahihi. Kuna vigezo vingi sana ambavyo wanamwambia Guchi kwa nini wanauzuia wimbo huo usitoke mapema. Guchi bwana ameshindwa kuvumilia, ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter akiwachana lebo yake hii, au sio? Kwa hiyo mkali huyo wa singo ya Jennifer ameichana lebo yake kupitia Twitter huku akisema kuwa anaamini muziki ni zawadi aliyopewa kutoka kwa Mungu. Sasa kwa nini vipingamizi vinakuwa ni vingi na hawaheshimu maamuzi yake? So Guchi akipiga story na mashabiki wake kupitia Twitter ameandika, muziki haupaswi kuwa mgumu hivi. Unarekodi wimbo kutoka moyoni mwako na unaambiwa sababu 1000 kwa nini haupaswi kutoka. Kwa nini kuna michakato mingi katika kitu ambacho ni zawadi ya bure kutoka kwa Mungu? Lebo zinapaswa kukumbuka mapenzi ya muziki humuongoza msanii kuwa pale anapokuwa ama alipo, na hayapaswi kuwekwa kibiashara zaidi kuliko kile ambacho msanii anachokipenda ama akipendacho. Ikiwa wimbo huu ninaupenda hautotolewa, basi nitauvujisha. Kwa hiyo Guchi amewatia mkwara mzito akiwaambia bwana, kama ngoma hii haitotoka basi mimi nitaivujisha tu, hakuna namna, kwa sababu nimekuwa nikipiga kelele mara nyingi, nimekuwa nikisubiria kuona ni kwa namna gani ngoma hii itatoka, lakini lebo kama amnisikilizi hivi, amnipi kipaumbele mimi kutokana na kile ambacho ninakipenda, nyie mnasema kwamba kuna sababu zaidi ya 1000 za kibiashara, kwa hiyo wimbo haupaswi kutoka. Na ukiachana na Guchi ambaye ameonyesha mvutano huo na lebo yake, utakumbuka pia msanii Harmonize akiwa na lebo yake ya Wasafi aliachia EP yake ambayo inaitwa AfroBongo, lakini alitangaza tarehe ya kutoka kwa mara ya kwanza, lakini baadaye akaja kutangaza pia kwamba EP hiyo imehairishwa, haitotoka tarehe ambayo aliwatangazia mashabiki wake kutokana na kile ambacho lebo kilisema. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo hasa kwenye labels, umeelewa? Lebo wao wanakuwa wanaangalia vigezo vyao ambavyo wanaamini kwamba tukitoa hii ngoma sasa hivi itaenda, huu ni muda mwafaka au sio muda mwafaka. Utakumbuka pia moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya juzi kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho kilizungumzwa na Marioo kupitia kipindi cha The Switch Wasafi. Marioo alizungumza kwamba ni kama vile msanii Mbosso alikuwa amempandishia wimbo, yani Marioo akitaka kutoa wimbo na Mbosso naye anatoa wimbo. Kwa hiyo alikuwa amemlaumu Mbosso kwa nini anakuwa anakifanya kitendo kama kile. Mbosso alivyokuja The Switch pia aliulizwa hilo swali Marioo amekuwa akilalamika na vitu kama hivyo, amesema kwamba unampandishia ngoma. Kwa hiyo Mbosso akasema kwamba sio mimi ninayeamua kutoa hiyo ngoma. Sometimes unaweza ukawa na ngoma yako ambayo unaikubali unaisikiliza kila siku, lakini lebo inakuambia huu sio muda mwafaka kuachia hiyo ngoma. Kwa hiyo lebo ndio huwa zinapanga ni wakati gani ngoma iende, wakati gani ngoma isiende. Na akamwambia Marioo kwamba yeye hana shida na Marioo, ila lebo ndo inaamuaga. Kwa hiyo asione kama anampandishia ngoma, kwa nini afanye hivyo? Yeye sio kama ndo anaenda kwamba da bwana msanii fulani anatoa ngoma siku fulani na sisi tupandishe yetu, no, ila ni lebo yenyewe ndiyo ambayo inaamua. Utakumbuka pia Kanye West aliwahi pia kuishtumu lebo yake ikiwa anachelewesha pia kazi zake kutoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye lebo. Kwa hiyo leo amekuja pia Guchi amezungumza hapa kitu ambacho kinamsibu ama ameishutumu lebo yake, na amesema kwamba wasipoutoa huo wimbo au sio kwa siku za hivi karibuni, basi Guchi anaweza tu akauvujisha kama noma na iwe noma. Una mtazamo gani kwa hichi ambacho Guchi amekisema? Tuandikia kwenye comment. Hapa ni VOT Media. Mimi naitwa Alan Sniper, but for now I'm out.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Corner, Sky Lounge Nyegezi Corner, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaush, tuna huduma ya kaush, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa, Isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC, kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.